Na mtazamaji, kando na jiji la Nairobi, tunapokea kauli zako kutoka maeneo yoyote ya nchi ambapo tunataka kujua nini ambacho ungependa kiangaziwe katika manifesto za vyama. Na wakati ambapo uzinduzi unafanyika, wewe binafsi unahudhuria, na unapohudhuria huwa unaridhika. Na wakati ambapo ahadi zinapotolewa bila kutekelezwa, unaona jukumu lako ni lipi katika kuwafanya wale viongozi kuwajibika katika yale ambayo wamekuahidi. Na ndiposa tunaingia sasa katika kaunti ya Kisumu tukitarajia kwamba NASA itazindua manifesto yake juma lijalo, tupate kuona wenyeji wanasemaje kuhusiana na matarajio yao kuhusiana na manifesto hii. Rashid Ronald ndiye mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo. Rashid,
Naam, asante sana Zubeida, ukiwa hapo Nairobi. Ni kwamba hapa mimi niko katika ile barabara ya Jaramogi Oginga Odinga, barabara ya kihistoria sana. Na kwenye barabara hii kuna, kama unavyoona hapo nyuma yangu, ni kwamba kuna watu, kuna lile hapa ndiko kuna lile bunge la mwananchi, watu hapa ndio wanajadili masuala ya kisiasa. Ukitaka kujua mambo ya eneo hili, basi njoo papa hapa na utayasikia. Ukitaka kujua siasa, mkondo wa siasa nchini Kenya na hata kimataifa, kuna wale ambao wanazungumzia. Na kwa vile leo tunazungumzia swala muhimu sana la ruwaza ama ukipenda manifesto, Zubeida, ilibidi nije hapa na niweze kuanza kuzungumza na yule spika wa hili bunge. Nitaanza kwa kumuuliza wewe, manifesto ambazo unatarajia. Kumbuka kwamba Jubilee wiki hii upande wa NASA wameahirisha mpaka wiki ijayo. Wewe unatarajia nini? Unataka nini katika hizo manifesto ya maruwaza?
Ruwaza yenyewe ilikuwa iwe leo, hata sasa tulikuwa tumeingojea zaidi kwamba ilikuwa iwe leo, lakini
Na pengine nitataka utizame kule mbele unapozungumza.
ilikuwa iwe leo, lakini kwa sababu ambazo wamejizijua kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani wamezihairisha. Kunao mambo fulani ambayo mpaka tuje tuyaangalie ambayo yalikuwa yanaweza kufaidi Mkenya. Moja ya kwanza ni kwamba kutakuwa na masuala ya kielimu, kama vile wanasema kwamba elimu iwe ya bure, itakuwa kama sisi wazazi ambao tunawapeleka watoto shuleni itakuwa ni nafuu kwetu. Ya pili, kama ni agriculture ama kilimo ama zaraa, watakuwa wafanye kwamba tuache kutegemea mvua, waweze kuwa kunyunyizia mashamba maji, walete maji kwamba yanaweza kunyunyizia mashamba maji. Tatu ni kwamba walete uwiano Kenya nzima. Uwiano huo ambao umekuwa umepotea kwa miaka 4 ambayo Kenya imegawanyika katika misingi ya kikabila.
kaeni tu hapo mchangie.
Walete ruwaza ambayo kwa inaweza kuleta watu pamoja, alafu zaidi watoe ufisadi ambao umekithiri katika Kenya, na pia hiyo ndio itafanya kwamba sisi kama tuko tunataka kuweka ruwaza ya mwaka 2030 itakuwa ni vizuri sana kwamba tumefanya maneno hayo manne.
Na asante sana Zubeida, umesikia huyo ni spika wa bunge la hapa, bunge la mwananchi, anasema kwamba mambo ya elimu, kilimo na kadhalika. Sasa hebu nizungumze vile vile na mwenyekiti wa bunge. Kumbuka hapa kuna lile bunge la kawaida na pia kuna Senate. Senate wao huja mchana, wanaondoka saa 8. Jamaa wamebaki. Hebu tusikie bwana mwenyekiti, wewe unatarajia nini kwenye ruwaza hizo?
Ruwaza hizi kwangu matarajio ni mazuri sana, manono mno, na ya Jubilee ndio hata sitaki hata izinduliwe kwa sababu imetubeba mzigo nzito zaidi mpaka hata tumechoka. Iko na njaa tele, iko na matatizo mengi, watu wanakufa hospitalini ya Jubilee, watu wamegoma, daktari wanagoma kila siku, ni mgomo, hata wananchi wenyewe wanagoma. Makaratasi ndio hayo, wanatengeneza mali wao ndio wanajua. Sasa hii ya ruwaza ya Jubilee mimi sioni haina maana hata kwa.
Na kabla nikupeleke kule Eldoret, pengine swali la mwisho tu la haraka, na sio siasa za vyama, unatarajia saa nini iwe ndani kwenye, kwa maneno mawili tu?
Yeah. Maneno mawili, ruwaza ya hii inakuja next week, tunahitaji kwa sababu hiyo ndio itatutoa mzigo vichwani kuweka chini, angalau tupate nafuu na nafuu na nafuu na nafuu milele.
Nafuu na nafuu na nafuu milele. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa hapa Kisumu. Zubeida Chembilecho mwenzangu ama mhariri wangu mkuu Joe Ageyo, kunako nini kule Eldoret? Mwenzangu Elvis Kosgei, kazi kwako sasa.
Naam, Rashid Ronald nakupata labda kwa njia iliyo barabara, na hapa katika mtaa Oginga katika mji wa Eldoret, vile vile sawia na maoni ambayo yameweza kutolewa kule na bunge la mwananchi katika kaunti ya Kisumu, halikadhalika katika kaunti ya Uasin Gishu. Tuweze kusikia tu maoni yao. Je, ya wiki hii tunatarajia kwamba vyama vikuu vitakuwa vinatoa labda manifesto yao, tukianza na Jubilee. Juma lijalo utakuwa muungano wa NASA. Wewe binafsi yako unazingatia kwa yale Ambayo yameangaziwa kwenye ile manifesto. Nini hasa wewe ambacho kitakuwa unalenga ama ni kitu ambacho utakuwa unatathmini?
Kwanza kabisa, kwa majina yangu ni Dan, mi ni mkaaji wa Uasin Gishu. Hisia yangu kwa hii uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi yenye inakuja, hisia yangu na kwanza kabisa nitaangalia manifesto, ni yapi yenye atakuja kunifanyia huyo mtu. Kwanza kabisa katika Jubilee na NASA ndaangalia ni vitu gani itakuja kutusaidia kama mimi kijana sasa, ni kitu gani ama ni lengo gani au viongozi watakuja kutufanyia sisi kama wapiga kura.
Naam, labda katika kaunti ya Uasin Gishu kuna wagombeaji zaidi ya tatu, lakini wawili sana hasa tukiangazia labda kwenye ugavana, vile vile kwenye seneti, alafu vile vile katika uwakilishi wa kina mama. Je, baadhi ya viongozi wamekuja kuuza sera zao na wametoa manifesto yao. Ni nini hasa labda utakuwa unaangazia wewe hasa katika kaunti ya Uasin Gishu?
Kama vile vile niliposema katika zile vyeo vya juu kama presidential, nitai-apply tena kwa hizi viti vya county women rep na useneta. Kenya iko na demokrasia. Na hii mwaka sitaipigia what we call six piece suit. Ndaona ni kitu gani huyo mwanasiasa ameni convince ndio nikuje nimpige kura.
Vile vile labda niweze kusikia kutoka kwa mkazi wa pili bwana. Wewe utakuwa unaangalia nini kwenye manifesto hiyo?
Kwa majina naitwa Barngetuny kutoka Uasin Gishu County. Vile mimi naona na manifesto yangu kwa presidential president, naangalia mtu mwenye anakuja kusaidia hasa kwa upande wa elimu. Vile tulisikia Jubilee wakisema kuanzia mwaka ujao watoto wataenda shule bila malipo, na hiyo ndio ile tunaangalia kwa sababu saa hii tunaenda na masomo. Tukikuja upande wa gavana, kwa gavana tunaangalia mtu mwenye amefanya kazi, hasa mtu kama Mandago amewahi kufanya kazi na tunaona ni maoni yangu binafsi.
Hayo ni maoni yako binafsi eh?
Mandago ameanza kufanya kazi mzuri kwa sababu tunaona hata saa hii ukiangalia upande wa Eldoret tunaangalia mataa inamulika mzuri sana, barabara watu wanatembea polepole, tunaangalia maneno ya mashule iko sawa sawa. Na sasa tunamrudisha Mandago, amefanya kazi mzuri, tunamrudisha.
Kabla sijakurejeshea Zubeida, labda itakuwa kuitendea haki, labda niweze kusikia pia kutoka kwa mama anasemaje.
Asante sana.
Yangu kwa majina ni Wanjiku Kimani au Mama Ng'ethe, Mama County mwenyewe. Na hakika kwa upande wa kiti cha president, hakika manifesto ya Uhuru Ruto ni ya manufaa, na hakika tunajua hayo yote yenye wamesema, hakika tutaweza kuyaona, na hatuwezi sema ati tutagojea mwenye anakuja na mambo ya kutuambilia yale mambo yamesemwa na mwingine, ati ndio mtu anakuja kusema.
Haya, mwisho kabisa malizia kama kijana.
Sijamaliza, ungewacha nimalize.
Majina ni Kibrangesha na maoni yangu sana sana ni sera ya maana ni sera ya kila mtu. Kati ya rais, wagombeaji ni wawili, kati ya Raila na Uhuru. Wa pili kuna kaunti ya Uasin Gishu, kuna wababe wawili Mandago na Buzeki, na sera zote si mbaya. Kama mimi sera za Buzeki inanifurahisha mimi sera zake, because we are moving to industrial, na nchi kama inaendelea tunahitaji mambo ya kuendelea mbele.
Naam, naambiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini ningeweza kukusanya tu baadhi ya maoni kutoka kaunti ya Uasin Gishu, lakini hali kadhalika tutakuwa ange kuangalia ni yapi hasa ambayo yatakuwa yanatekelezwa hasa katika msimu wa uchaguzi. Kwako Zubeida kwenye studio.
Naam, na bila shaka tunaendelea na mjadala wetu hii leo tukitaka kujua hasa kwa mwananchi manifesto ina umuhimu wowote, na tuko na bunge la Kivumbi kama kawaida kupata maoni ya wenyeji wa jiji la Nairobi kuambatana na manifesto ambazo zinapangwa na kuzinduliwa na vyama vya siasa. Tupokee maoni machache kutoka kwenu. Nani wa kwanza? Tuanze pale mwisho, tueleze jina lako na utueleze wewe unadhani manifesto ina umuhimu wowote kwako.
Majina yangu ni Josephat Bitinyu, natoka Kakamega.
Mimi naona haya maneno ambayo manifesto ya Jubilee imetoa, nimeona kwamba itakuwa ni sawa kwa ajili wakati wamekuwa kikazi, wamefanya kazi mingi na bado kazi inaendelea kufanywa, na bila kazi inaendelea kufanywa kulingana na venye wamekuwa wakifanya, nimeona wamefanya, lakini vile wametoa hii manifesto, naona vile tumefanya tunaweza tena endelea kufanya bila hao wametuahidi kulingana na manifesto yao.
Naam, tupatie mama tusikie naye kutoka kwake. Je, wewe binafsi unaona kwamba manifesto zina umuhimu wowote kwako? Manifesto ambazo zinazinduliwa na vyama vya siasa. Endelea, tutajie jina lako na utueleze manifesto ina umuhimu wowote kwako.
Yes, kwa majina mi naitwa Gloria Oruko. Mimi ni mzaliwa wa Butere na ninakaa hapa Nairobi. Kwa kulingana na ile manifesto ambayo imetolewa, enyewe serikali ambayo imekuwa, tumeona vitendo. Na mimi kwa maoni yangu ningeona waendelee kwa sababu hakika kuna barabara, mitaa, kuna taa, lights, at least imeingia kwa kila vijiji na hakuna tena nasikia mambo ya ufisadi, but mimi sielewi maana naona at least serikali imefanya kazi ambapo tuna support ya kwamba mimi naunga Uhuru na kikosi chake ya kwamba waendelee, maana amefanya kazi mzuri.
Naam, tupate mwingine labda kutoka nje kisha tutarudi hapa nyuma.
Uhuru ni mbele.
Tupatie huyu ako nyuma yako pale. Tueleze jina lako, naomba usimame tafadhali. Utueleze jina lako na utueleze wewe kama kijana ungependa kuona nini ambacho kimeangaziwa kwenye manifesto, na unapoangalia manifesto ya mwaka 2013 kwa mfano, unaweza kusema kwamba vijana maslahi yenu yameangaziwa?
Okay, kwa majina naitwa Hilary Baraza. Mimi ni mzaliwa wa Funyula, Funyula constituency. Mimi kitu yangu ya kwanza ningependelea kama Mkenya, manifesto kwa saa hii sioni kama inasaidia. For example, tuanze kuangalia from 2002 to 2013, tuangalie hao manifesto yao walikuwa wanafanyaje, alafu tuanze kuwapea margin of error, alafu tuangalie tuseme that hao watu walikuwa wanatekeleza like 50% or 40%, then tunaanza kuangalia the importance of manifesto, is it reality ama si mzuri? Kama sivyo, to scrap away, alafu tuanze leaders wakuje mbele wakutuambie kuwa tuko na hili resources, because for you to implement a manifesto inafaa uwe na resources. Uko na resources gani for you to kukuja convince mwananchi that I'm going to do this, I'm going to do this? Hii mambo ya kuja hapa kutuambia ati I'm going to do this, my promises saya hakuna. For example, tuangalie government ya sasa. What percentage have they done out of 100? Tuseme tu hivyo. Then tuwape margin of error in these 4 and 6 months, what have they done? If it's more than let's say 90% or 40%, yeah, we can say that
Wewe unawapea asilimia ngapi?
mimi kitu ninaweza wapea is only 30%.
Kwa nini?
The 70% I'm going to scrap away because of corruption. Hii corruption ndio imebeba vitu zote, unaona ajira yote is because of corruption. Hatupata ajira because of corruption. Infrastructure is because of nini corruption. Uona hawa madaktari hovering around kwa street because of corruption. 11 million wameiba kwa health ministry. The government is not doing anything. See the NYS scandal, see the Eurobond. Eh? Those things, hizo ndio vitu zenye zingeletwa pamoja zote, ndio hizo vijana tupate ajira. Na.
Naam, shukran sana. Nitarudi katika bunge la Kivumbi, lakini tupate maoni kutoka kwenu kama viongozi, kwa sababu wewe pia ni mratibu katika Jubilee. Je, kile ambacho wamekisema unaona kwamba ni cha kweli na huenda ndicho kinamfanya mwananchi aone kwamba manifesto hazina maana yoyote katika maisha yake?
Hayo sikubaliani naye sana kwa sababu tulikuweko na serikali ile kadhaa ambayo tulikuwa nao. Manifesto zilichorwa, ziliandikwa, lakini ile serikali ambayo sasa at least tukiwapatia vile amesema margin of error, ile ambayo iko na high percentage ambayo umetekeleza hilo manifesto ni hii serikali ya Jubilee. Tukisema kwa roho safi, mimi nitampatia 80% kwa sababu ya upande wa vijana leo tukisema zile vitu ambazo zimefanywa, zile programs ambayo kama tujiajiri, program zile za youth funds, hizo vitu zote leo tukisema
Wewe unaweza kupatia serikali ya Jubilee asilimia ngapi? Lakini suala la ufisadi ambalo ameonekana kulitoa kwa ukakamavu mkubwa, unaona kwamba serikali ya Jubilee jinsi ambavyo iliahidi mwananchi imeweza kukabili suala la ufisadi humo nchini?
ufisadi iko, hatudanganyi na hatuseme urongo, ufisadi iko, lakini wale ambao walifanya ufisadi si serikali nzima.
Si ya kutoka the executive mpaka kule chini ndio ilifanya ufisadi. Na hiyo ni kitu ambayo tulitilia maanani sana sisi kama vijana, ambaye viongozi wa vijana tulijaribu kusukuma sana for the last few years, lakini zile ambayo zile leo tukisema sasa ile vitu zilifanywa na zile vitu ambayo haijafanywa ndio sasa tunaongea. Ufisadi ziko, lakini wale ambayo walifanya ni idadi wachache sana katika serikali.
No, Mkubwa unakubali?
Hizo zote sasa tuseme ati serikali nzima imefanya nini? Imefanya ufisadi ama ni ufisadi?
Naam, unaona kile ambacho mgeni wetu hapa amekisema ni kwamba nzi mmoja ndio uharibu nyama. Anasema kwamba ndio kuna manifesto ambayo ni nzuri, lakini kile ambacho kimeitia doa ni ufisadi ambao umejikita katika serikali ya Jubilee. Je, unaona hilo ni la kweli?
Hatukatai, tunakubali ya kwamba ufisadi uko na tumeona kuna njia ambazo zimetumika kupiga ufisadi. Kuna wale ambao wachache ambao kweli wako katika ufisadi, lakini kwa upande mwingine kuna wale ambao wanafanya kazi. Na mfano tukiangalia kuna ile fund ya Women Fund ambayo inasaidia kina mama kwa mfano, na tumeona kina mama wameinuka kuliko vile hapo mbeleni. So isipokuwa ni hiyo ufisadi hapa na pale, tunaweza sema serikali imejaribu kwa kuinua kina mama na vijana pia, kwa sababu pia kwa vijana kuna Youth Fund ambayo pia imesaidia vijana wengi kuinuka kimaisha.
Muriuki, ndio pesa zimetengwa, lakini kulingana na baadhi ni kwamba ndio zinatengwa, lakini hakuna uwajibikaji. Ndio zinatengwa, lakini hakuna kufuatilia kuona zinatumika vipi hizi pesa. Je, unaona kuna pengo ambalo lipo pale katika kutekeleza kile ambacho viongozi wanakiahidi? Tuseme ile serikali ambayo iko katika utawala kwa sasa imetekeleza ahadi zake kwa mwananchi jinsi ambavyo inastahili na imekabili vilivyo swala la ufisadi.
Naam, nitasema kuwa kijana ambaye amezungumza namshukuru sana, manake amejieleza, na hiyo tu ni example ya jinsi vijana wanavyohisi kuhusu serikali iliyopo, na ningependa Wakenya wote waweze kumshukuru kiongozi wa NASA Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, manake Raila Odinga na kikundi chote cha NASA kimeweza kuonyesha jinsi kuna corruption kama vile NYS scandal, kama vile Eurobond na zingine, hata pamoja pia na SGR. Hii ni mambo ambayo sisi tumeweza kufanya, na
Lakini Muriuki, ni kukatiza kidogo,
nitamweleza huyu kijana kuwa sisi wakati ule 2013 tulikuwa muungano wa CORD. Kama CORD tungepata urais, ungeona jinsi tungeweza kuhakikisha kwamba manifesto yetu tumeifuatilia, na ndio sababu sisi tunafanya kazi yetu sasa hivi ya opposition. Wale waliopo sasa hivi, unaona jinsi ufisadi ukabila uko ndani ile serikali iliyopo sasa hivi.
nitakukosoa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tuvuke tuingie katika kaunti ya Mombasa tusikie wenyeji wanasemaje kuambatana na manifesto inayotarajiwa kuzinduliwa juma hili na nyingine kuzinduliwa wiki kesho.
Naam.
Tuone wenyeji wanatarajia nini na wanataka kukiona nini kikiangaziwa katika hizo manifesto. Na mwanahabari wetu Francis Mtalaki ndiye ametupambia jukwaa hili katika kaunti ya Mombasa kutuarifu mengi zaidi kutoka kwa wenyeji. Francis Mtalaki, sijui iwapo unanipata. Wenyeji wa kaunti ya Mombasa wanasemaje kuambatana na zile manifesto na ahadi zinazotolewa na vyama vya siasa, na je, manifesto hizo zinaweza kushawishi jinsi ambavyo watapiga kura kwenye uchaguzi mkuu?
Na asante sana Zubeida, ikiwa unanipata basi hapa nilipo ni katika bunge la wananchi katika kaunti hii ya Mombasa, na nipo na baadhi ya wale ambao wanakuja kupiga gumzo hapa kuhusiana na masuala tofauti ya kisiasa. Labda nikuulize kama wewe Mkenya wa kawaida uweze kunieleza kwamba kwa sasa wanasiasa wanazidi kuzindua manifesto zao, wewe unataka nini kiangaziwe?
Kwa majina naitwa Raymond na mimi kama Mkenya nafuatilizia mambo za kisiasa kwa makini sana, na kwa manifesto zile naona wanasiasa wakielezea wananchi, zile mambo tunaangalia sana ni sustainability. Tunataka manifesto mtu atoe ile kitu pia inalingana na maisha ya raia. Kama elimu, tunaona wakisema tutakuwa na elimu ya bure katika kutoka primary mpaka secondary school. Hiyo ni kitu ya maana.
Lakini si kusema tu, tunataka tukiwapata nafasi pia wawe wana implement, kwa sababu kitu cha maana ni implementation.
Nikukatize tu labda, ukisema elimu, kwa nini elimu labda?
Elimu ni kitu ya msingi kwa maisha ya kila mwananchi, na pia mambo ya bei ya chakula ama vitu vya misingi kwa watu wa Kenya. Tunataka ama tunaangalia kimakini wanasiasa waangalie kama wanatoa manifesto, waangalie zile vitu wanataka kuambia raia ni zile vitu zenye zinalingana na maisha yao.
Na labda mwisho kabisa ni kuhusiana kwamba zile manifesto pia wamekuwa wakitoa mwaka 2013 na miaka ya nyuma. Je, unaona labda wanatoa ni kuweza kuwashawishi wapiga kura waweze kupiga kura kwa manufaa yao?
Hiyo ni swala mzuri, na mimi nikiona Jubilee government kulingana na manifesto ile walileta 2013 hawajafanya vile walikuwa wamepanga. Ndio sababu mimi naona ile serikali tungeiondoa na tuilete manifesto ingine ambayo ni ya serikali sasa ya NASA, ambayo inajumuisha manifesto ya Wiper, inajumuisha manifesto ya Ford Kenya pamoja na ya ODM. Hii ndio manifesto itakuwa sustainable na itasonga wananchi wa Kenya mbele.
Naam, shukrani sana. Labda wewe nimekuona ukikunywa chai kidogo, labda ukiwa unaftari, ukiwa ndio unafuturu na kuona. Labda wewe niambie tu unataka nini katika mwenye manifesto iweze kuangaziwa?
Manifesto ni muhimu sana katikati ya sisi wananchi wa Kenya. Manake tumeshakuwa tukaona manifesto ya sahi ya Jubilee wakati ule wa kikampeni, hatukuona manifesto ikifanya jambo lolote. Tuna matumaini na manifesto ya NASA itatusaidia.
Lakini wewe unataka manifesto yenyewe, wewe unataka manifesto iwe kuangazia nini kwa kifupi?
Manifesto kwangu mimi kama Mkenya, nina hope manifesto ituangazie sisi maisha iwe chini zaidi, kwa sababu Kenya ni nchi yenye nchi ambayo iko juu. Nilivyokuwa nikiwa nchi ya nje, naona watu wamebeba pesa yetu ya Kenya, na huku Kenya inakuwa iko na shida. Kwa hivi ukitembea katika nchi zingine unapata Kenya inasifika, mtu amebeba pesa ya Kenya ndiye ananunua nazo vitu, lakini sisi wa Kenya wenyewe hatuoni uzuri wa Kenya.
Asante sana, kwa sababu ya muda basi hatutaweza kuendelea. Na Zubeida, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa. Wamejaa tele hapa na wapo na mengi tu ya kuweza kumunya, lakini kwa kutokana na muda basi nitaweza kukuregesha, lakini yapo mengi tu ambayo wapo nayo hapa na tutazidi kufahamisha katika siku zijazo. Zubeida.
Na mtazamaji, ndiposa awamu ya kwanza matangazo haya ya Kivumbi ni kuangazia sauti yako. Wewe binafsi ungependa nini kiangaziwe kwenye manifesto za vyama vya siasa? Unaona kwamba unashirikishwa jinsi ambavyo inastahili na wale wanasiasa wanapoandaa manifesto za vyama vao, na ndiposa tunataka kujadili hili, kuona wewe binafsi unataka nini na kuona iwapo kweli litaangaziwa katika zile manifesto ambazo tunatarajia kwamba zitazinduliwa. Na ndiposa pia tunashiriki kura, tukipokea maoni yako kwenye kura ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wetu wa uchaguzi Lofty Matambo, ambaye yuko katika kituo chetu cha kura hii leo, apate kutueleza, je, wale wanaopiga kura kufikia sasa wanasemaje? Lofty?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida. Kweli imekikalia kiti na tumai ni kwa sasa tu hadi tarehe 7 labda mwezi wa 8, manake tarehe 8 ina mwenyewe. Lakini kama unavyoona hapa, tazama, kumbuka Zubeida na mtazamaji, huu ni ule wakati ambapo kumekuwa na minong'ono, mivutano kuhusiana ni nani kasema kwanza ataitoa elimu ya bure, na ndio maana debe hili lipo hapa katika kura kivumbini, rangi ya kijani kibichi. Na kwa sasa cha kustajabisha ni kwamba waliopiga kura katika usalama kwa sasa hivi ni kura moja peke yake. Kwa hivyo kura moja peke yake ni kama Wakenya wamesahau kabisa kwamba hili swala la usalama linafaa kuwa katika manifesto zao, na katika debe linaloongoza ni la chakula, nafikiri kwa sababu ambazo zinafahamika, na vile vile ajira. Sitaandika na mate, kalamu ipo, nitakuwa nazungumza na wawili watatu wako hapa. Kufikia sasa, jamaa, uchaguzi umekuwa huru ama umekuwa na mishemishe?
Uchaguzi umekuwa huru kabisa.
Umekuwa huru au sio?
Umekuwa
Haya, kwa hivyo nitauliza labda mmoja tu nipatie maoni yake yule ambaye amepigia kura, huyu hapa. Kabla kuja kwako kidogo nafahamishwa kwamba muda hauko nasi, kwa hivyo kange mwanzo umepigia kura swala lipi?
Chakula.
Chakula.
Yeah.
Utatuelezea ni kwa nini umepigia kura chakula, lakini kwanza wacha niregeshe studioni tujue kunani, kulafu tarudi kwa maoni zaidi.
Naam, ni Lofty Matambo hapo.
Naam.
Naam, tuangazie ni yapi ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii, manake Zinzi tupo katika mitandao ya kijamii eh?
Exactly. We're right here keeping an eye on the digital platform as Kivumbi 2017 is happening. And today we're discussing manifestos. What is it within manifestos that is so important to you? Make sure you're using the hashtag Kivumbi 2017. That is how we're keeping an eye on your comments in regards to that. You want to remember, Hassan, that Kenya's working population is at 25.5 million Kenyans. Now, that makes us also one, or even in fact, the highest country within East Africa that has the highest rate of unemployment, more than Tanzania and Uganda, all right? So we're going to read some of your feedback in regards to what today's topic is. And really, Hassan, could you remind us what we are asking our audience today?
Naam, tunaangazia je, maanake kuna mambo ambayo tumewapatia na upige kura. Je, ni yapi ambayo ya msingi ambayo unatilia maanani katika manifesto ambazo zimeanza kupigwa msasa na wanasiasa mbalimbali? Kuna nini na nini hapo? Kuna chakula,
There is food, security, there's education, kuna security, and employment.
Employment, ajira ati, eh?
So out of that, exactly. So here Black Panther says manifestos and presidential debates are just PR.
Alafu kuna huyu Daniel Kendagor anasema yote haya yaenda pamoja, chakula bila usalama ni bure, ajira bila elimu bora ni bure, usalama utangulia na wa muhimu zaidi.
All right, Gabriel says manifestos should be formed on the basis of substance, not form. So make sure you're using the hashtag Kivumbi 2017. That is how Hassan and I will be able to come back and read more of your comments. And if you're in Kencom around the town area, make sure you go vote where voting is actually taking place. Right now, we want to take a break and we'll be back with KTN Leo.